Changizo hili kwa ajili ya kulipia kiwanja hiki, lakini pia na kuanza ujenzi. Roho wa Mungu ameniongoza kusoma neno hili wa kutoka Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kornelio alikuwa mtu kama wewe, alikuwa mtu kama mimi. Lakini Kornelio alikuwa anatoa sadaka na kuwapa watu. Na unisikilize pointi ya msingi ninayotaka kusema. Ijapokuwa Kornelio aliwapa watu sadaka, hazikuishia kwa watu, lakini zilisafiri mpaka zikafanya ukumbusho mbinguni. Kwa hali ya kawaida, sadaka huonekana kana kwamba ziko mikononi mwa watu wanaopokea, lakini kiukweli hazibaki kwenye mikono ya watu, hata kama tutabaki kuona hayo makaratasi, hata kama tutabaki kuona akaunti zinavyosoma, lakini sadaka ikishatolewa inapokelewa na watu, lakini haibaki kwa watu, inafanyika ukumbusho mbele. Sema tena nyingi, alafu muangalie jirani yako mwambie nyingi. Inapofika wakati wa sadaka tunasahau, na wakati mwingine wengine wanaangalia vile vilivyobaki baki, lakini kile kilichokumbukwa na Mungu kilikuwa na kipimo kinachoeleweka. Maandiko yananiambia hapa kwamba sadaka za Kornelio zilikuwa nyingi, zilikuwa nyingi. Na mimi niseme nyingi, kumbe kwa mwingine wanasema ni ile ya mboga. Kwa hiyo kila mtu atoe kile ambacho kwa kweli mbingu zinashuhudia na nafsi yake inashuhudia kwamba kiko katika wingi kwa levo yake. Sasa yule bwana kwenye lile changizo alikuwa amekuja na bahasha yake fulani hivi ya kake. Baada ya kumaliza mafundisho tukaenda saa ya changizo, akasema kwa kweli nilikuja na kiasi fulani hiki hapa kwenye bahasha, na kwa macho yangu na kwa uzoefu wangu wa hela, ile bahasha ilikuwa imebeba milioni. Kwa uzoefu wangu tu mdogo mdogo wa hela, ile bahasha ilikuwa imebeba milioni Tabora hapo mwezi uliopita. Lakini baada ya kujipima akasema hivi, mimi kwangu nyingi ni nini? Kwangu ninaposema nyingi, kwangu mimi Mono, nyingi ni nini? Zungumza nao, na kwenye lile changizo nilikuwa nasikia tu, nilikuwa nimepanga kufanya hivi, lakini baada ya kujipima kwa mujibu wa neno hili, kwa kweli nafanya hivi. Kwa hiyo wengine walifanya mara mbili ya walivyokusudia, wengine walifanya mara tatu, na wengine zaidi. Aweze kutuandaa sisi sote ili tuifanye hii kazi iliyotukuka, kazi ya Bwana. Bwana ametuchagua. Bwana hajawahi kushindwa tangu nimeanza kuona hivyo, hajawahi kushindwa. Na kwa kawaida Bwana anachaguaga wachache ambao ni mashujaa, anawatanguliza. Na kisha watanguliza wale, unashangaa namna ambavyo Mungu anafanya miujiza na kuwainua. Ukasema hawa Waluteri hao wameniita, mbona sasa sioni lile vibe ambalo lilikuwepo kwenye mwaliko. Bwana yuko hapa na Bwana atatufanikisha. Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Tujibu, tutaondoka na kujenga. Mungu wa mbinguni atatufanikisha, tutaondoka na kujenga. Bwana ni nguvu zangu na wokovu wangu, nami nitamtukuza. Tumshangilie Bwana kwa makofi mengi.
Nilivyokuwa nikizungumza, nipende kuwashukuru sana kwa kazi nzuri na kazi nzito. Hizo ahadi na michango ambayo tumeshaichangia hadi sasa, nilikuwa najaribu kuijumlisha kwa haraka haraka, japokuwa mimi sio mtaalamu sana wa mahesabu. Yupo ndugu yangu hapa, meneja wangu wa CRDB, Tawi la Kahama, anaweza akanidokeza baadaye, maana wao ndio wataalamu wa mambo ya fedha. Kwa kweli nimefarijika sana na nina imani kwamba zoezi letu limekwenda vizuri sana. Nirudie tu kuwaomba kamati ya ujenzi na sisi kwenye benki watu tunaowadai huwa inafikia pale vitu na tunaajiri watu wa kufuatilia madeni. Unaweza ukaona ni ilivyo kazi kufuatilia. Kwa hiyo fuatilieni hizo tuweze kuzipata na ziweze kufanya kazi. Sasa nisiongee sana, twende kwenye mada na yeye husika sasa ya mimi kama mgeni rasmi na mimi natoa kitu gani? Baba msaidizi wa askofu, makamu mkuu wa jimbo letu, wachungaji na washarika kwa ujumla, mimi kama mlivyoniita kuwa mgeni rasmi, nimejaliwa kwa siku ya leo kuwachangieni kiasi cha shilingi milioni 1. Kwa hiyo naahidi kuwachangia hicho kiasi cha shilingi milioni 1, na kwa kuwa niliambiwa toka mapema kwamba mna account ya benki katika benki yetu ya CRDB. Sijui kama iko tawi la Kahama au Kahama Social pale chini, sababu tuna matawi mawili hapa ambapo mnaweza mkaenda kupata huduma nzuri tu. Kwa hiyo nitaipitishia kupitia katika akaunti hiyo, na hata wale ambao wameahidi mwe mnawatumia message za kuwakumbusha, kuwaambia tunaomba uchangie kwenye akaunti hii ya CRDB, ili mniunge mkono na mimi mgeni rasmi, kwa sababu napata kipato changu kupitia CRDB, kwa hiyo mnaniwezesha, si ndivyo eh? Kwa hiyo kiwango hicho tutakipitishia kwenye tawi letu la CRDB kupitia akaunti ambayo mmeshaifungua. Meneja yuko hapa, mawasiliano yote atapitia kwa meneja, anaitwa Eric Chambanenge, yuko tawi la Kahama pale jirani na ofisi ya CCM au sijui ofisi ya nini, hospitali unaweza kusema hivyo. Nadhani wengi mnapofahamu. Kwa baada ya kusema hayo, niwashukuruni tena na tena kwa moyo wenu wa kujitoa, na Mungu awabariki.